Chomoza, a hub of hope.
Dr. Shalom.
Shalom shalom.
Habari ya uzima?
Mungu ni mwema sana sana sana.
Kipindi kirefu sana. Hongera kwanza kwa huduma.
Neema ya Mungu inatufunika. Ya, tunaendelea vizuri.
2018, 2020, 2021. Hiyo ni miaka ambayo imeweka historia kwenye muziki wako wa Injili. Umefanya live recording katika hiyo miaka yote hiyo na zote zimefanyikiwa kwa kubwa sana. Tupe feedback ambazo ulipokea baada ya kufanya hizo live recording, lakini tunacho expect kutoka kwako ni kusikia mrejesho wa investment ambayo umeweka.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu maisha ya watu yameguswa na Mungu amebadilisha maisha ya watu na watu wameenda kwenye another level ya kumpenda Mungu, ya kukaa na Mungu, na yeah, hiyo kitu imenitia moyo kwa sababu hiyo ndo vision, kumtengenezea Mungu madhabahu ambapo atakutana na watu wake na watamalizana. Ya, hiyo ndo vision kubwa ya kwa nini mimi nafanya hiki kitu ambacho nakifanya. Lakini pia success kwangu ni impact ya watu walioguswa, lakini sio return ya investment. Yani return ya investment ya yoyote ambacho nimefanya ni maisha ya watu walioguswa na yakabadilishwa, kwa sababu nimeona ni kweli pesa nyingi sana zimetumika sana sana sana, lakini pia hazikutumika zangu, ni neema ya Mungu ilifungua milango na hizo pesa zikatumika. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu impact ya investment ya pesa, ya muda, ya kila kitu ambacho kimefanyika kimeleta impact ya watu na watu wamebadilika, watu wameokoka, watu wameponywa, watu wamechange level katika kumpenda Mungu. So namshukuru sana Mungu.
Sawa. Mwaka 2020 ni mwaka ambao mambo mengi yalikuja kukwama huku mwishoni baada ya janga kubwa ambalo lilikumba ulimwengu, ugonjwa wa corona, na watu wengi waliogopa kufanya mambo mengi ya muhimu ambayo waliwaweka kwenye ratiba zao. Wafanya biashara walikwama, watu ambao waliwekeza kwenye kilimo pia vile vile, lakini pia hata huduma zilisimama kwa kiasi fulani. Watu waliogopa kufanya baadhi ya concert ambazo waliziandaa pengine ndani ya ratiba ya mwisho wa mwaka, lakini kwako ilikuwa tofauti sana. Ulithubutu kufanya hivyo ndani ya mwaka na wakati tukiwa katika kipindi kigumu sana cha ugonjwa wa corona. Nini kilikusukuma kufanya hivyo?
Cha kwanza ndugu Evans ni neno la Mungu. Kuna wimbo mmoja unasema akiamrisha vinakamilika. So kama Mungu amesema lazima Waisraeli wapite baharini, anajua jinsi ya Wanaisraeli watakavyopita baharini. Kwa that means alishamwandaa Musa na Musa akipiga maji Wanaisraeli wanaweza kupita. So as long as Mungu amesema, inakuwaga yeye ndio mmiliki wa enzi zote, anajua majira na nyakati. Kwa hiyo as long as alisema kwamba haya majira lazima ibada kama mbinguni inabidi ipite tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2020, hakukuwa na njia nyingine ambayo mimi ningeweza kuahirisha. Ndio kitu pekee ambacho kilinitia nguvu kwa sababu nilimsikia Mungu akiniambia nifanye ibada. So sitamani kukompea na mtu mwingine, lakini kwangu mimi ni kwa sababu ya neno la Mungu lililotangulia mbele yangu na mimi nikafanya nalo vita. Nikimaanisha kwamba sasa na Timotheo kwamba lile neno ambalo ulisikia kwa watumishi wa Mungu fanya nalo vita, kwa sababu at the end of the day Mungu anasimamia neno la mtumishi wake, analisimamia neno lake pia. Neno la Mungu anasema ameikuza ahadi kuliko hata jina lake. Kwa hiyo alicho promise ndilo neno. Kwa akikwambia ufanye kitu, hakuna mazingira yanaweza kuzuia kufanyika kwa hicho kitu. So yeah, nahisi in nutshell ndo hivyo ambavyo ilitokea kwangu.
Sawa. Wimbo wako huu wa mwisho umekuwa ni kama wa shukurani, lakini ni kama wimbo ambao ndani yake umebeba ujumbe mkubwa sana na moment ambazo tulipitia hapa nyuma kama taifa, kama ulimwengu, lakini pia kuthubutu wako pia katika kulifanya lile jambo na Mungu akasaidia likatimilika. Unajisikiaje unavyokuwa ni wimbo wenye mapokeo makubwa sana kwenye jamii na impact yake mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe ni kubwa mno kwenye social networks, kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti? Wewe hii inakupa nini ndani ya moyo wako?
Kwanza ninamshukuru sana Mungu kwa sababu yamkini nisingemtii wakati naupata huo wimbo. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana kipindi cha katikati ya majanga. Nikawa tu natoka nyumbani na kuja ofisini kwenye gari, alafu nikawa natafakari ukuu wa Mungu kwamba Hata ili gonjwa katikati ya majanga, bila mkono wa Mungu hatuchomoki. Kwa wakati nawaza bila mkono wa Mungu, ndo ikaje hiyo melody, kama si mkono wako tungekuwa wapi? So sio kipindi ambacho niliupata kipindi ambacho mambo yako vizuri, niliupata kipindi ambacho kuna majanga, lakini Mungu bado alitamani tuseme mkono wake tu ndo unaweza kutuchomoa. Ndio maana pia nahisi pia ni impact kubwa, lakini pia impact imekuwa kubwa kwa sababu watu wengi wamepitishwa kwenye mambo mengi. Yani kila muamini ana nafasi ya kusema kama si mkono wa Bwana, kwa sababu yamkini anakumbuka the way ambavyo Mungu amempitisha. Ninakumbuka sometimes mkono wa Mungu sio tu unatuokoa kwenye majanga ambayo tumeonewa, lakini unashangaa majanga mengine tumejisababishia wenyewe, lakini Mungu ni wa rehema, anakuja kukuokoa na mkono wake. So naweza tu kusema ni mkono wa Bwana ambao unatuwezesha na tunaendelea kumshukuru kwa sababu ni mkono wake utatuvusha kuelekea mwaka mwingine pia.
Sawa. Nafasi ya waimbaji wa nyimbo za Injili kufanya kazi na waimbaji wa nyimbo za Injili kutokea mataifa mengine, nchi nyingine imekuwa kubwa sana. Tutegemee nini kutokea kwako? Kuna collaboration ama featuring na mwimbaji yoyote kutoka nje ya Tanzania?
Namshukuru Mungu, mwaka jana mwezi wa 12 nilifanya featuring na mtumishi wa Mungu Takindoa wa Spirit of Praise South Africa, tulivyofanya ile ibada pale CCC Upanga. Kwa hiyo yeah, so nishaanza kufanya featuring na mwaka huu pia tutafanya nyingi sana ya kuelekea mwisho wa mwaka kule, na nyimbo zitatoka tu, zipo kwenye ratiba kabla ya mwezi wa 10. Hizo nyimbo ambazo tumefanya featuring zitakuwa zinaachiliwa kwenye mitandao ya kijamii.
Nafasi ya live recording ipo wapi? Kwa sababu sasa hivi tunaona imekuwa ni kasi kubwa sana ya waimbaji ambao wana perform live kufanya live recording. Kuna kitu gani mmekiona extra ndani ya kufanya live recording?
Ninaamini unapoimba kitu live, una communicate live kwa kwanza na Mungu mwenyewe, kwa sababu kutumia upako wa mwaka juzi studio kuja kuimba mwaka huu afu ukaonekana kama unaimba kitu cha leo wakati unaimba kitu cha mwaka juzi, unaweza kuwa umefunika mambo mengi. Live inabidi umtafute Mungu, lakini pia unakuwa live, unakuwa ni neno la wakati huo. Ndio maana mimi pia sipatagi tashwishi kubaki kwenye zile lines na many verses ambazo yamkini nimezitunga nikiwa na live. Sikuwahi tunga kwamba Kaka Ambwene Mwasongwe yuko wapi. Haikuwepo kwenye script. Lakini hiyo kitu nisingeweza kuisema kwenye playback. Na miaka tu 10 iliyopita nilikuwa nawaambia watu kwamba hizi mambo za kitu ambacho sio live zitakoma, tunakoelekea watu waanze kuinvest kwenye nani, watu walikuwa wanaelewi. Lakini this time unaona kwamba tunakoelekea ndio na stabili kama mtumishi wa Mungu kwamba haitapita miaka mingi, mitatu mitano, top chart ya Tanzania music top chart, nikimaanisha secular na gospel, gospel itakuwa top chart.
Na unafikiri playback zinaua sana mziki wa Injili?
Zinaua kwa sababu hamna mpiga, at the end of the day hazitainua talent yoyote, kwa sababu mtu mmoja anaweza kuwa anafanya kila kitu studio. So alitakiwa mpiga bass, mpiga drums, mwimbaji, back vocal. Unashangaa mtu mmoja huyo anaingia sauti yake afu anaimba na sauti zake zote. So at the end of the day inakosesha watu nafasi za kumtumikia Mungu, lakini pia opportunities za kuweza kufanya vizuri.
Part ya management kwa waimbaji wa gospel imekuwa ni taswira ambayo kama haiaminiki hivi. Kwako wewe ikoje? Una watu nyuma ambao wanasimamia mziki wako kwa range vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kama management?
Ni vile tu management perception wenyewe, perception ya management ambavyo imekuwa, kwa sababu management wanatamani kumpangia vision mwimbaji. Yani mimi kama na kampuni napaswa kuwa CEO, nikupangie wewe manager mimi kitu cha kufanya na kuajiri manager, sio wewe unaniajiri mimi mwimbaji. Sasa changamoto ya Bongo ni kwamba na sehemu zingine chache ni kwamba CEO anaajiriwa na manager. Yaani mimi ndo mwenye vision, napaswa kuwa mambo yangu yamenitinga yako mengi na kuajiri wewe manager ujue jinsi ya kumanage mambo yangu, sio wewe ni manage ratiba zako. Sasa hiyo ndo changamoto.
Na kitu kingine ambacho ni story ambazo zipo mtaani kwamba wapo watu ambao wanakuja kutumia karama zenu kujipatia wao kipato. Ndio maana kitu ambacho kinawafanya nyie msiamini katika kusimamiwa na watu. Ni kweli wapo watu ambao wanatumia karama zenu kujipatia wao kipato kwa taswira ya kuwasimamia?
Kwa hilo sina uhakika, na siwezi kulisemea, lakini kama nilivyokuambia mwanzoni, management zingekuwa zinawasikiliza waimbaji, watumishi wa Mungu kwamba bana, unafikiria nini mwaka huu cha kufanya na ungetamani tukifanye vipi? Mtumishi wa Mungu atoe ramani, alafu wao wa manage hiyo ramani yake, ingekuwa poa sana, lakini sio kutafuta njia yoyote ya kumexploit huyu mtu kwa ajili ya private gain.
Okay, asante sana Dokta.
Barikiwe sana Evans.
Chomoza, a hub of hope.